Si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo.
Tiba ya Yesu ni ya ajabu, hakuna pa kulinganisha. Hata wasomi wakati wake wote walishangaa, wagonjwa wote walomfuata waliponywa maradhi yao, na wenye njaa walishibishwa, wafu kufufuliwa. Hakika
tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo.
Ni mara ngapi umesumbuka na dunia hii ya dhambi, umezunguka huku na kule kutafuta msaada, magonjwa, vifo vya kuandama, hakuna pa kukimbilia. Leo tabibu yu ndani mwako, ahitaji moyo wako. Hakika
tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo. Anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo.
Ni namna gani upate mwenzi wa maisha? Utampata maeneo gani na mazingira gani? Kabla hatujaendelea, fumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu, Mungu wetu, asante kutupatia nafasi ya leo. Tunajiweka mikononi mwako ili tuweze kubaki katika mikono iliyo salama, ili vijana ambao wanasafiri katika maisha ya ndoa na kuingia katika ndoa, tunaomba wabariki, wapatie wenzi walio waaminifu kwa jina lako Yesu, amena. Jana tukasoma Mathayo 7 fungu la 8. Wakati unatafuta mwenzi wa maisha, mshirikishe Mungu katika kutafuta mwenzi wa nini? Wa maisha. Leo naomba tuingie katika fungu letu la leo ambayo linatoka kitabu cha Danieli 9 fungu la 3 na lile la 4. Sijui kama msomaji wangu atakuwa amefika. Danieli 9 fungu lile la 3 na lile la 4. Msomaji, twende.
Danieli 9 fungu la 3 hadi 4 inasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu.
Anasema, nitamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, sio kichwa chako wala sio kisogo. Mwelekezee Mungu uso wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende msomaji.
Ili kutaka kwa maombi,
Ili kutaka kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka Mungu akupatie mwenzi aliye mwaminifu, aliye mcha Mungu, mwelekezee Mungu uso wako. Haleluya. Mwambie haja yako. Na jana nikasema hivi, kumbuka una nafasi moja tu, na ndoa sio shati, utajaribia na baada ya muda mfupi utalivua. Elekeza uso kwa Bwana Yesu. Haleluya.
Amen.
Twende msomaji.
Na dua pamoja na kufunga
Na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu.
na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha,
Nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, sema, e Bwana Mungu mkuu, Mungu Mungu mkuu mwenye kutisha, Mungu mkuu atakupatia mwenzi mwaminifu.
mkuu, ashika.
Haleluya.
Amina.
Twende malizia.
Ashikae maagano na rehema kwao wampendao
Ashikae maagano mema na kwa hao wanaompenda.
na kuzishika amri zake.
Mpende Mungu na kuzishika amri zake. Shika amri za Mungu upate mke mwema, upate mme mwema. Haleluya. Leo napenda niongelee mambo machache. Nasema kwamba ukipata mchumba, we kama ni kijana, unatakiwa kwanza umchumbie mama yake na huyo binti, kujua tabia zake, sifa zake, anafananaje, mienendo yake ikoje. Je, anampiga mume wake ama wako salama katika ndoa yako? Chumbia kwanza yule mama. Haleluya. Katika Ezekieli 10 na hizo fungu la 40 na hizo, twende msomaji.
Ezekieli 10 na ngapi?
16
Fungu la ngapi?
fungu la 44, twende. Chumbia kwanza mama.
Neno la Bwana linasema, tazama, kila mtu atumiaye misali atatumia misali hii kinywani
Neno la Bwana linasema, tazama, kila mtu atumiaye misali atatumia misali kinyume chako.
kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
Sema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
ndivyo alivyo binti yake.
Twende 45.
45. Wewe u binti ya mama yako,
Wewe u binti ya mama yako
amchukiaye mme wake na watoto wake.
amchukiaye mme wake na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, chumbia kwanza mama. Haleluya. Maana 75% ya binti anachukua kwa mama yake.
Amina.
Kwa hiyo mama yake kama anapenda kupiga mme wake, na wewe siku moja utakung'utwa, utapokea kipondo, utapokea mabanzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale wanaonielewa tikisa mkono. Mungu awabariki sana. Sasa mzee wa watu kila siku anapata dozi, kipigo, kipigo. Ipo siku kile kipigo kitahamia kwako. Kwa hiyo chumbia kwanza mama. Haleluya. Chumbia kwanza mama. Halafu jambo jingine, wakati mwingine akina mama huwaga ni washauri wabaya. Kwa hiyo unapomchumbia mama utajua tabia za mama. Kama ni mshauri mbaya utaelewa. Mambo ya Nyakati, twende msomaji wangu. Mambo ya Nyakati wa pili 22 fungu lile la 3. Twende msomaji wangu.
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa pili 22 fungu la 3. Mambo ya Nyakati wa pili 22 fungu la 3. Naona simu yako haijaandikwa mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati ya pili 22 fungu la 3 nasema, yeye naye
Ehe. Inasema yeye naye akaziendea njia za nyumba ya Ahabu,
akaziendea njia za nyumba ya Ahabu, kwa kuwa mamaye alikuwa mshauri wake katika kufanya maovu.
kwa kuwa mama yake alikuwa mshauri katika kufanya maovu. Bwana Yesu asifiwe.
40.
Akina mama mnapaswa kuwa washauri wazuri wa mabinti. Ndio maana mabinti wengi wanaingia katika ndoa, anaweza asijue hata kupika. Na kipindi tulicho nacho hii, binti anatoka shule tuition, hana tuition ya kupika. Ya tuition ni kitabu, kitabu na yeye, yeye na kitabu.
Kwa akina mama mnapaswa kuwa makini kuwaelekeza njia watakayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuende angalia tabia yake, tabia ya yule unayetarajia kuoana naye, ana tabia gani? Katika Mithali 11 fungu lile la 16. Mithali 11 fungu lile la 16, msomaji unaweza ukasoma.
Mithali 11 Fungu la 16, neno la Bwana linasema,
Fungu la 16. Anasema angalia tabia inayokufaa.
Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima.
Mwanamume wa adabu huheshimiwa daima.
Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima.
Mwanamke wa adabu huheshimiwa daima.
Na watu wakali hushika mali siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tafuta mwanamke aliye na adabu. Anapenda kunywa pombe? Je, ni mvivu? Binti, utakapoolewa na kijana mvivu, kuna siku utalala njaa. Kwa hiyo useme kwamba nao ni mtindo wa maisha, maana ulikurupuka. Bwana Yesu asifiwe. Utalala njaa. Angalia tabia hizo, je, zinakufaa? Na jana nikasema kwamba we kama unapenda binti mwembamba namba 1, kubaliana naye. Haleluya. We kama unapenda namba 6, hiyo jana tuliisema namba 6 sawa. Haleluya. Tafuta mwenzi anayekufaa. Katika Mithali 12 fungu la 8. Mithali 12 fungu lile la 8. Mithali 12 fungu la 8. Msomaji twende.
Mithali 12 fungu la 8.
Anasema neno la Bwana linasema
Neno la Bwana linasema, mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake.
Mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake. Haleluya.
Bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa.
Kama ni ana moyo wa ukaidi atadharauliwa. Atafanya nini? Atadharauliwa. Wapo ambao ni wakaidi, hata jamii inajua, hata jamii inawaelewa. Na huyo mtu hawezi akapata mchumba aliye mwaminifu. Kwanza tabia zake haziridhishi, tabia mbaya, hataki kusikia wakaidi wenye kudharau. Kwa hiyo lazima uangalie vitu kama hivyo. Halafu jambo jingine, elewa huyu unayeoana naye ana kazi gani ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ana kazi gani ya nini? Ya maisha. Ndio maana hata Yona aliulizwa, kazi yako ni kazi gani? Wewe ni kabila gani? Umetoka wapi? Yona aliulizwa, mwenzi wako unayetegemea kuonana naye ama kuanza maisha ya ndoa, ujue historia yake, kazi yake ni kazi gani? Maana kwa kila kazi mna faida. Katika Mithali 14 fungu la 23, ujue historia yake ya maisha ikoje. Kama ni mzululaji tu, saa 1 yuko barabarani,
Mithali 14:23 nasema,
saa 2 saa 3 yuko kwenye saruni anatikisa tu kichwa kama mjusi. Hakufai katika maisha ya ndoa, mtagombana. Mithali 14 fungu la 23.
Katika kila kazi mna faida.
Katika kila kazi mna faida.
Bali maneno ya midomo huleta hasara tu.
Kuna wengine wana maneno ya midomo tu yanaleta hasara. Binti uwe mchapakazi. Bwana Yesu asifiwe. Binti uwe mchapa nini? Mchapakazi. Usije ukawa golikipa kaseja. Muda huo ulishagaisha. Ndio maana tunafundishwa ujasiriamali. Usiwe golikipa. Unasubiri mzee anapoingia kutoka kazini, unamsogelea hapo, habari za kazini, salama. Hela. Mzee wa watu hajapumzika. Hela tu. Why? Uwe mjasiri wa mali binti. Haleluya. Chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila kazi mna faida. Umemaliza mpaka 24.
24.
24.
Taji ya mwenye hekima ni mali zao.
Taji ya mwenye hekima ni mali zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mali, tafuta hela.
Bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Hako upumbavu wa wajinga ni ujinga tu. Ameweka na kaa tu tu. Na hapa Ruipa wapo. Hawana kazi zao binafsi. Kazi ni kuvaa mtepesho na suruali hizi zao walizomodoa hizi. Yaani ndio mtindo wa maisha kila leo. Ana suruali imeandikwa hapa kanyaga. Kazi yake ni kuimba nyimbo tu za kipuzi. Nibebe mgongoni. Ujinga tu. Hebu rudia hapo kafungu. Ujinga tu.
Taji Taji ya mwenye hekima ni mali zao,
Taji ya mwenye hekima ni mali zao.
bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Anaanza na upumbavu, akaleta ka ujinga, akaleta na katu. Ondoka kwenye tu. Bwana Yesu asifiwe. Toka ili upate mwenzi mwema wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana msomaji wangu leo yuko vizuri. Yuko good. Hatari ya danger. Wathesalonike wa pili 3 fungu la 10. Tesalonike wa pili 3 fungu la 10. Tunaenda mpaka la 13. Chapa kazi kijana. Ndio maana vijana wengi hawataki kuoa. Sasa kwanza hawana mali ya kuolea. Ni wazembe, ni wazembe jumlisha wavivu.
Wathesalonike wa pili
Maana hata suruali zao walizozivaa wakati anatembea suruali yenyewe inatangaza kwa ni mvivu. Maana suruali zimebana, anapotembea yenyewe tu inasema mvivu, mzembe. Maana hawana kazi, ni wapumbavu tu na kaujinga kidogo. Tikisa mkono kama tuko pamoja. Mungu awabariki sana. Twende Wathesalonike hiyo ya pili 3 fungu lile la 10.
inasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, Kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi,
Sema. Lipi neno ulilotuagiza? Ikiwa kuna mtu mzembe hapa Ruipa hataki kufanya kazi, asiowe kwanza, halafu asile.
basi asile
Bwana Yesu asifiwe.
Basi asile chakula.
Asile chakula. Twende
11.
11.
Maana twasikia kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu.
Kuna watu na kuna mabinti wanaenda tu bila utaratibu. Amevaa kasuruali kake asubuhi na kipote, matiti yako nje nje, yuko barabarani kama trafiki, hana kazi. Acha barabara iwe ya trafiki. Bwana Yesu asifiwe. Chapa kazi.
Hawana shughuli zao wenyewe.
Hawana shughuli zao wenyewe,
lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine.
Wanajishughulisha tu na mambo ya watu wengine. Mara yuko Ifakara, lifti. Kwanza hana hela. Jamani nisaidie, naenda kumwona anti amelazwa. Kama hakuna cha anti amelazwa, chapa kazi. Bwana Yesu asifiwe, ili upate mwenzi wa nini? Wa maisha aliye bora. Unanisomea, unanicheka. Unajua shida yangu hao unanicheka, macho makubwa, mashavu kibao. Kama sipika za NATO. Twende pa fungu la 13. Chapa kazi, mabinti chapeni kazi. Usisubiri nipo nasubiri kuolewa na nani?
12.
12.
Basi tuwaagiza hao.
Tawaagiza hao
na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo.
Hebu tuwaonye katika Bwana Yesu Kristo jioni ya leo.
Watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe.
Watende kazi
kwa utulivu, na kula chakula chao wenyewe.
kwa utulivu na kula Chakula chao
wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kudandia tu kama lift.
13.
13. Wasiwe wanadandia tu. Hata vijana wa kiume mtindo huo huo, yani wanachunga muda, muda wa chai ukifika wako mezani. Wakimaliza tu kusosoa ile chai center. Huwezi ukakutana naye shambani. Hapa anachunga muda wa saa 7. Hachezi mbali na meza. Wale chakula chao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata huyo binti utakayemuoa mtakaa kwa amani na furaha. Haleluya. Malizia kusoma.
Lakini ninyi ndugu,
lakini sisi ndugu,
msikate tamaa katika kutenda mema.
Tusikate tamaa katika kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Tusikate tamaa. Muombe Mungu akupatie mwenzi anayefanya nini? Anayefaa. Halafu jambo jingine anasema hivi, lazima angalia umri wenu, miaka yenu. Je, huyu mchumba anayetaka kuoana naye ana miaka mingapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ile Mlozi alisema hapa, aligusia jambo akasema kwamba kuna binti moja ameenda kuandikisha ndoa na mvulana. Mvulana anaulizwa una miaka mingapi? 22. Yule binti na miaka 29. Akaambiwa kwamba kwa hiyo saa 12 asubuhi salimia mke wako shikamoo. Hiyo imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muangalie umri wenu. Mlozi alisema hivyo siku ile katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 fungu la 15 na ile hadi la 17. Angalia umri wenu.
Na kazi.
Neno la Bwana linasema.
Kazi amesema kwamba kila kazi mna nini? Mna faida. Ujue kama unaolewa na mkulima uelewe naenda kupiga jembe. Bwana Yesu asifiwe. Mpunga na wewe, wewe na mpunga, jembe na wewe, jembe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Elewa vitu hivyo. Twende msomaji.
Mungu akamwambia Ibrahimu,
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo, hutamwita jina lake Sarai,
Sarai mkeo, hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
maana jina lake ataitwa Sara.
Nami nitakubariki,
Nami nitakubariki,
na tena nitakupa mwana kwake.
na tena nitakupatia mwana kwake.
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa,
na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
na wafalme wa kabila watatoka kwake.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka.
Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akatabasamu.
Akacheka.
Jamani, Wandamba kuanguka kifudifudi mnaangukagaje? Kimya nalo ni jibu, twende. Akaanguka kifudifudi
Akasema moyoni,
akasema moyoni,
je, mtu wa umri wa miaka 100,
mtu wa umri wa miaka 100
kwake atazaliwa mtoto?
Atapatikana mtoto kweli?
Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Naye Sara wa miaka 90 atazaa? Jamani, kulikuwa na tofauti ya miaka mingapi hapo?
18.
Miaka mingapi? Kwa hiyo vijana mnatakiwa kupata wachumba wale ambao kidogo unamzidi umri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkiona mnalingana au anakuzidi umri na kuzaa kwetu Jumanne mtoto, Jumatano mtoto, miaka 5 ameisha. Ukikutana naye barabarani utafikiri analia anacheka. Barabara la kwake lote utafikiri amelikodisha. Angalia ule ambaye unamzidi nini? Umri. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao mnanielewa punga mikono. Mungu awabariki sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Halafu jambo jingine sema kwamba kazi. Je, kama huyu unaenda kuana naye kama ni mkulima uelewe vitu hivyo. Halafu jambo jingine, angalia sura zenu mlizike wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi nilitafuta mke ambaye ana macho makubwa na mashavu makubwa. Kwa nikasema huyu ndo bomba. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta yule ambaye sura zenu utalizika naye. Bwana ni mwema. Ulizike naye. Na jana nikamwambia kwamba sasa hivi wengine wanachumbia rangi ama umbo, vitu ambavyo vinaweza vikapita. Na rangi siku hizi binti anaingia dukani, anatoka hapo na vitu vyake na makolombezo yake, anaingia bafuni, anajikwanyua kidogo, anajikoboa, anajikoboa mweupe. Sasa baada ya muda sio mrefu anaanza kurudi kuwa Mwafrika. Wewe ulizania mzungu mweusi, alafu namba 6 huko amejazia, unatoka kama hivi, hili ni la Mchina la Mwafrika. Kwa utajua mwenyewe akili wapi mkichwa. Bwana Yesu asifiwe. Ujue vitu hivyo kwamba ni vitu vya kupita. Na nani? Na mimi. Na siku naenda kujitambulisha, familia nzima iko juu juu, utafikiri wanapokea mwenge. Kumbe nalipa, niko bomba. Angalia sura. Bwana Yesu asifiwe. Angalia sura mfanane. Haleluya. Twende kidogo msomaji. Makole, mbona unanicheka rafiki? Hivi hunioni? Macho hiyo kama maiki ya ripa. Twende.
20.
20.
Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli.
Yakobo akatumika miaka 7 ili ampate nani?
Raheli.
Raheli. Ehe.
Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda.
Sasa yani, huyu jamaa anachunga miaka 7, anasema kwamba yani ni kufumba na kufanya nini? Na kufumba. Miaka 7 imekatika, jua la kwake, mvua ya kwake, lakini kama dakika moja tu sometime akapata baby. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Twende kidogo.
Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu.
Yakobo akamwambia Labani, Ase nipe mzigo.
Nipe shori wangu, ni ambaye zangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake.
maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale,
Labani sasa akaanza kutoa kadi kwa ajili ya send off.
akafanya karamu.
Akafanya karamu.
Ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea,
Ikawa wakati wa jioni anamtoa Lea badala ya kumtoa nani? Raheli.
binti yake, akamletea Yakobo,
Binti yake akamletea nani? Lakini swali la uchokozi, alikuwa amemchagua Lea, alikuwa amemchagua Raheli? Usiniulize swali, hapa kuwepo na sola wala umeme, mimi sikuwepo, nilikuwa Simiyu. Twende.
naye akaingia kwake.
Naye akaingia kwake.
Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa
Labani akampa Lea mjakazi wake awe mjakazi wake.
awe mjakazi wake.
Twende. Ikawa
Ikawa kulipokuwa asubuhi,
kulipopambazuka, mwanangu, kulipokucha, kumbe
kumbe ni Lea.
kapigwa tonja, kumbe kekundu, kumbe sio chaguo lake.
Akamwambia Labani,
Akamwambia Labani mjomba wake,
ni nini hii ulionitenda?
kulikoni? Vipi ango, mambo yalikaaje tena?
Sikukutumikia kwa Raheli?
Sikukutumika kwa Raheli, na huyu mwenye macho madhaifu ametoka wapi?
Mbona umenidanganya? Labani
Kumbe siku hizi tunafanyana hivyo anko. Labani akafanya nini?
akasema,
Labani akasema,
havitendeki hivi kwetu
havitendeki hivi kwetu,
kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
kumtoa mdogo kabla ya mtu gani? Mkubwa. Akafanyaje?
Timiza siku zake 7.
Jamaa akaanza kuchunga tena miaka mingapi? Jua la kwake mvua ya ili ya miaka 10 na ngapi? 14. Mwanamke ni wa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Iliyobaki ya bure ni mvua tu. Vocha 500 buku. Lakini kumpata baby sholi anayetembea utapiga na shoka hapo. Yulo mwanangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpaka yulo.
Nasi tutakupa huyu naye kwa utumishi utakaonitumikia.
Otosha kayitu. Miaka 7, miaka 7 mingine. Kwa hiyo apataye mke apata kitu kilicho chema. Uangalie sura zenu, usiwe na haraka, usiwe na papara. Katika kitabu cha Maombolezo 4 fungu la kwanza mpaka la 4. Maombolezo 4. Gonga kengele time keeper. Maombolezo 4 fungu la kwanza mpaka lile la 4. Twende.
Maombolezo 4 fungu la kwanza inasema, jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa
Jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa
na dhahabu ilivyo safi ilivyobadilika.
na dhahabu ilivyo safi na namna ilivyobadilika.
Mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia.
Mawe ya patakatifu yametupwa kila mwanzo wa njia. Twende mpaka la 3.
Wana wa Sayuni wenye thamani
Wana wa Sayuni wenye thamani,
walinganao na dhahabu safi,
wanaolingana na dhahabu safi,
jinsi wanavyozaniwa kuwa vyombo vya udongo,
wanazaniwa kuwa vyombo vizuri, binti mzuri ama kijana mzuri, kumbe alishagaoza.
kazi ya mikono ya mfinyanzi.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu ngoja niwaambie vijana, mpo vijana? Kuambizana ukweli. Kuambizana nini? Ukweli. Kama ulishagaza ama ulishagazalisha huko, umwambie unayemuoa ama anayeenda kukua, umwambie ule ukweli. Msije mkakaa mwaka mmoja wa pili unaalikwa harusi. Harusi ya nani? Mwanangu wa kwanza. Mbona hujaniambia? Ulitaka nikwambie ili iweje? Anaambia hapa upo. Usijichanganye baba. Bwana Yesu asifiwe. Ambia nini ukweli? Bwana unaponiona hivi mimi sio binti. Nina nzao moja, kuna kasiri ya huko nyumbani kako form 1. Bwana Yesu asifiwe. Halafu wewe kijana mwambie ase hapa nilipo Mimi nishagazaa na binti wa mahala fulani. Unaponiona hivi nina mtoto ama nina watoto wawili, ili anapokuja hapo ajue kwamba naenda hapo kwenda kulea watoto wa mme wangu. Bwana Yesu asifiwe. Msije mkagombana mbele ya safari. Unatoka tu kwenye shera, kesho yake mzee analeta watoto wake hapo, huyu ndio mama yenu. Na hawa nilishagazaa na nani kule Rondo, nina lundo la watoto huko. Kwa wengine kesho ndio wote hawa mtagombana. Ni kuambizana nini? Ukweli wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza mkasimama tukaomba sasa. Mnaweza mkasimama tukaomba. Jamani, mnanielewa? Jambo la mwisho, elimu. Angalia elimu. Elimu. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mtoka mbali? Wewe umekula kitabu alafu unaoa binti wa darasa la 7, form 7. Inawezekana hiyo? Kwanza mawasiliano yenu tu itakuwa tofauti. Asifiwe. Mkamate sana nani? Elimu. Usimwache aende zake. Haleluya. Jamani, imefika hiyo? Ikatulia.
Imetulia.
Mabinti kamateni elimu. Usiingie shuleni uko form 4 unategemea pepa, unamchumba ripa. Haiwezekani. Soma, utakutana na wasomi chuo kikuu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamepewa barua za uchumba, jamaa akaenda shule, anakutana na wasomi huko, wewe uko hapa unapiga tope la mpunga, jamaa anakula kitabu, akija huko anakuja na bebe. Na huyu nilioa huko, na mimi je? Hujala kitabu mwanangu. Elimu. Haleluya. Mungu atubariki, na Mungu akiyafasiri haya katika mioyo yetu hatutakuwa na ndoa zilizo na shida. Unajua tofauti inakuja ni kwa sababu gani? Pengine ni ukabila na elimu na kazi. Kuna vijana wengi wanatanganya mabinti zao, nafanya kazi Arusha, kumbe anafukuza wanyama tu hapa porini Mikumi. Kazi yake ni kupambana na game. Alafu amekusanya mafunguo na ofisi mama. Na mabinti wa siku hizi ni ofisi tu. Ukimwambia nina ofisi wapi? Ifakara. Na mimi napenda Ifakara mwaya. Wapi? Hana ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganye. Funika macho tuombe. Baba yetu, asante kwa kusema pamoja nasi kwa siku ya leo. Yakalete mabadiliko katika kwa vijana na ndani ya kanisa, ili wanapoingia katika safari ya ndoa mbingu zikapate kuwashuhudia kwa jina lako Yesu. Amen.
Bwana ni mwema. Naamini tunazidi kubarikiwa. Wale vijana ambao hamjapata wachumba, mmepata fursa ya kupokea mafundisho namna ya kupata mke mwema. Basi tu wakati huu nipende kuwainua kwenu kwaya ya Vigaeni. Kwaya ya Vigaeni, karibuni. Wakati kwaya ya Vigaeni wanapanda hapa jukwani, nipende kukujuza tu ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia mbashara kabisa katika vipindi vyetu tunavyovirusha moja kwa moja kutoka katika viwanja vya Luipa. Nikwambie tu kwamba katika vipindi vyetu vinafuatiliwa na watu mbalimbali. Tunafuatiliwa na watu wa Chiwachiwa, watu wa Londo, watu wa Vigaeni, watu wa Luipa na watu wa Mbingu. Wako mbashara kabisa katika vipindi vyetu vya hapa Mbingu Ifakara. Karibuni, tunawakaribisha sana, na wengine ambao mna hamu kuja kujiunga nasi katika mikutano hii, mikutano ambayo ni ya Injili, mikutano ambayo inaleta amani ya kweli ndani ya mioyo yetu. Na unaowaona wanapanda jukwani sasa si wengine, ni kwaya ya kanisa la Vigaeni, karibu kabisa na kanisa la Mbingu. Karibuni waimbaji, na Mungu azidi kuwabariki mnapoendelea kubarikiwa na kwaya hii.
Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako.
Ponywa maradhi yao, na wenye njaa walishibishwa, wafu kufufuliwa. Hakika
Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Yesu anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo. Yesu anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo.
Ni mara ngapi umesumbuka na dunia hii ya dhambi, umezunguka huku na kule kutafuta msaada, magonjwa, vifo vya kuandama, hakuna pa kukimbilia. Leo tabibu yu ndani mwako, ahitaji moyo wako. Hakika
Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Tunaye daktari bingwa wa ulimwengu, si mwingine ni Bwana Yesu. Ugangaji wake ni wa hakika, agusapo moyo wako. Yesu anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo. Yesu anapogusa moyo wa mwanadamu, hakuna linaloshindikana kwake. Mwambie sumbuko lako, tabibu wa moyo.
Asalamu alaikum. Basi ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kwa namna ya pekee sana kutupatia nafasi hii ya kujumuika pamoja katika viwanja hivi na kusikiliza neno lake. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe wote katika somo la jioni hii ya leo. Wale ambao mpo karibu, Mungu awabariki. Lakini kwa wale ambao mnafuatilia matangazo haya kutokea mbali, jisikie kufuatilia masomo na mikutano hii. Nashukuru pia wakufunzi wenzangu, Mama Bunini, Mungu akubariki sana. Na kwa kweli tunaendelea kubarikiwa na ujasiriamali. Wangapi wanabarikiwa na masomo haya ya ujasiriamali? Haya yanayofundishwa tukiyaingiza kwenye utendaji ndipo tutaona matokeo yake. Kwa hiyo yasiishie tu kuyasikia, lakini tuende mbali zaidi na kuyatendea kazi. Haleluya. Mungu akubariki sana pia Mzee Mahila, Bwana akutie nguvu. Kwa kweli kwa ndoa zinakwenda kubarikiwa kweli kweli. Na hata vijana ambao wako kwenye mchakato wa kutafuta, basi nadhani wanaendelea kubarikiwa. Tuliangalia somo la pekee sana. Pastor alifundisha vizuri juu ya Sabato kama amri ya Mungu. Akafundisha ni kwa namna gani Sabato sio jambo tu ambalo linajitokeza miongoni mwa waumini wa dhehebu fulani, bali Sabato ni amri ya Mungu iliyo takatifu. Na akafundisha vizuri namna gani ya kuitambua siku ya Sabato ya kweli ni ipi. Maana katika ulimwengu wa leo kuna mgogoro mkubwa sana juu ya siku ya kuabudu. Wengine wakisema siku ya Jumatatu, wengine Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini mkufunzi alituongoza vizuri pasta na kuona ya kwamba katika siku hizi zote ambazo Mungu ametupatia, Mungu ameitenga siku ya saba kama Sabato, siku pekee ya kupumzika na siku pekee ya kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na tukaona kwamba Sabato hii kwa mujibu wa Biblia ni siku ya Jumamosi, kwa jinsi ambavyo tuliona ushahidi wa kimaandiko kabisa. Siku ambayo mwanadamu anapaswa kufanya ibada. Lakini kwa nini leo siku hizi zimekuwa nyingi? Badiliko lilitokea wapi? Nini kilitokea mpaka badiliko hili la kusali Jumamosi likabadilika na wengine wakaenda kusali siku ya Jumapili? Ni nini kilitokea? Au ni jambo gani ambalo lilitokea likafanya mabadiliko haya, ikiwa Biblia inashuhudia ya kwamba siku ya kuabudu ni siku ya Sabato? Tutaangalia kwa namna gani badiliko kama hili lilitokea kwa ushahidi kabisa wa kimaandiko. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya pili, msomaji wangu, Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa kwanza, tunaona jinsi ambavyo Mungu mwenyewe muumbaji aliitakasa Sabato. Katika Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa kwanza, msomaji wangu.
Neno la Bwana linasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndio.
Fungu la pili.
Ndio.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ndio.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Asante. Kwa hiyo tunaona kwamba siku ya Sabato kwa mara ya kwanza inatokea katika juma lile lile la uumbaji, juma la siku saba. Siku ya saba Mungu akiwa amemaliza kufanya kazi zake zote siku sita, siku ya saba Mungu akastarehe, akaacha kufanya kazi yake yote. Mungu akaibarikia siku hiyo ya saba, akaitakasa. Kwa hiyo Sabato, siku ya saba, siku ya Sabato haijaanzia tu, sio utashi wa mwanadamu au ilibuniwa tu na wanadamu ili wasali, bali muasisi wake ni Mungu mwenyewe katika juma lile la kwanza. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye wa kwanza kupumzika katika siku ya Sabato. Na baada ya kuwa Mungu ameendelea na utaratibu huu, hata watu wake, watumishi wake waliendelea na utaratibu huo vizazi hata vizazi, mpaka pale taifa la Israeli lilipoenda utumwani Misri, bado Sabato ilikuwa ni ya thamani kwa Mungu. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba Israeli wakiwa wanatoka utumwani Misri, wanaelekea katika nchi ambayo Mungu aliwaagiza. Mungu alitoa amri hii ya kwamba Sabato bado ina umuhimu wake. Katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 8 na wa 11, msomaji wangu unaweza ukatuendesha hapo mara moja. Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 8 hadi wa 11.
Neno la Bwana linasema, ikumbuke siku ya Sabato utakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Asante, asante. Kwa hiyo tunaona ingawa vizazi kadhaa vilipita, lakini Mungu hakuwa na wazo tena la kuibadilisha siku ya Sabato. Hata kama Israeli walienda utumwani Misri kwa miaka takribani 400 na kitu, lakini bado hii haikumfanya Mungu apotezee habari hizi za Sabato na kusali siku ya Sabato. Na ndipo Mungu anawapa amri, miongoni mwa amri zile 10, mstari sura hiyo ya 20 kitabu cha Kutoka mstari wa 8 mpaka wa 11, tunaona bado Mungu anawaambia wanadamu ya kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na kwa nini anasema ikumbuke? Anasema ikumbuke. Haikuwa ni sheria ya kwanza kutolewa kwa mwanadamu. Ndio maana anasema ya kwamba ikumbuke, maana ilikuwepo. Ilikuwepo wapi? Tangu Edeni, tangu uumbaji. Kwa Kwa hiyo anawaambia ya kwamba mukumbuke siku hii, maana nami pia nilifanya kazi kwa siku 6 na siku ya 7 nilistarehe, nikaacha kufanya kazi zangu zote nilizozifanya na kuziumba. Kwa hiyo bado wazo la Mungu hakubadili wala hakubadilisha siku hii na kupeleka siku nyingine. Maandiko yanashuhudia hivyo. Na Israeli waliendelea kushika amri hii ya Sabato katika vizazi vyao vyote tangu walipopewa amri hii hata wakati wa kuja kwa Masihi Yesu Kristo. Na wengi walidhani ya kwamba Yesu Kristo ujio wake katika ulimwengu huu labda angebadilisha hata amri hizi za Mungu. Wengi wanasema ya kwamba labda Yesu alibadilisha amri za Mungu ikiwemo pia amri ya Sabato. Lakini Yesu Kristo mwenyewe katika maandiko alishuhudia na kuambia hivi katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17 na 19, Yesu alisema maneno haya.
Mathayo 5:17, neno la Bwana linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
ndio, ndio
La, sikuja kutangua bali kutimiliza.
Aha, Yesu anasema ya kwamba mimi nilikuja, sikuja kubadili amri yoyote ile. Amri ambayo ilitolewa na Mungu sikuja kubadili, bali nilikuja kuitimiliza. Ehe, anaendelea anasemaje?
18 anasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
ndio, Aha, Yesu anasema, anawaambia ya kwamba hata kama mbingu na nchi zikapita, amri za Mungu hazitabadilishwa kamwe. Kwa hiyo hoja zinazosema ya kwamba Yesu alibadili utaratibu wa namna ya kuabudu au alibadili utaratibu wa siku ya kuabudu si sahihi. Yesu anasema sikuja kutengua bali kuitimiliza. Haleluya. Kwa hiyo Yesu hajabadilisha amri yoyote ikiwa pamoja na amri hii ya Sabato. Na kwa kushuhudia hilo au kwa kulithibitisha hilo, Yesu Kristo mwenyewe alisali siku ya Sabato. Haleluya. Katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16, Yesu anathibitisha maneno yake ya kusema kwamba sikuja kutengua torati bali kuitimiliza. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari wa 16, maandiko yanasemaje hapo?
Neno la Bwana inasema, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio, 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 Aha. Yesu anasema ya kwamba hakuja kutengua torati, hakuja kutengua sheria yoyote ya Mungu, bali kuitimiliza. Na hakuishia kusema kwa maneno hivyo, bali mtindo wake wa maisha ulishuhudia kile ambacho alikisema. Na kama ilivyo desturi yake, anasema siku ya Sabato Yesu ilikuwa ni desturi yake kuingia katika sinagogi, katika maeneo ya ibada na kusali siku ya Sabato.
Akasimama ili asome.
Na siku hiyo ya Sabato Yesu akasimama na kuwafundisha watu. Kwa hiyo waumini ambao wamempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao na wanajiita Wakristo, kama ni Wakristo wa kweli ambao wanafuata nyayo za Yesu, ni sharti waabudu katika siku ya Sabato, kama jinsi Kristo mwenyewe alivyoonyesha mfano wa kufanya ibada katika siku ya Sabato. Kwa hiyo Yesu ilikuwa ni desturi yake, na kitu desturi ina maana ni jambo la mazoea, ni jambo ambalo unalitenda, jambo ambalo si jambo kama ajali tu, ni mtindo wa maisha, ni desturi. Kwa hiyo Yesu desturi yake ilikuwa ni kuabudu katika siku ya Sabato, na maisha yake yote yalikuwa hivyo tangu utoto wake mpaka anakufa kifo cha msalabani. Kwa hiyo wazo la Yesu la kubadili halikuwa katika akili ya Yesu. Yesu anasema nalikuja kuitimiliza, na maandiko yanashuhudia ya kwamba kweli Yesu aliitimiliza, maana alisali na kuabudu katika siku ya Sabato. Kwa hiyo Mungu anatamani Turejee katika ukweli wa Biblia, ukweli ambao ulishikiliwa hata katika zama za mitume na manabii. Mungu anatamani tushikilie ukweli ambao neno la Mungu, Biblia takatifu, inafundisha na kusema kweli. Mungu anatamani turejee katika ukweli wa maandiko matakatifu. Hakuna ambaye anawezesha haya yote isipokuwa Kristo aliyekufa pale msalabani. Lengo la Kristo ni kutuokoa. Hataki hata mtu mmoja apotee. Anapokupatia ukweli, Kristo anapokupatia ukweli, haimaanishi ya kwamba anakuhukumu, ila ishara ya kwamba anakupenda, anatamani kukuvuta kwa fadhili zake. Anatamani kukupatia ukweli kamili ili ushike ukweli kamili, utembee katika mstari wa Mungu ulio kamili. Mungu anatamani mtu mmoja ambaye atakubali kuwa mwaminifu na kumpokea huyu Kristo. Mungu ndiye anayeweza kubadilisha. Mungu ndiye anayeweza kukupatia nguvu ya kushinda hayo yote. Ndiye mwenye uwezo wa kukufanya ushike amri zake na kuzitunza, si kwa akili ya kibinadamu, isipokuwa kwa akili ya Kristo mwenyewe. Anakupenda kwa kiasi ambacho hakiwezi kuelezea. Alikufa pale msalabani ili alipe fidia zetu za dhambi zetu. Aliuawa na kuchubuliwa kwa ajili yetu. Ni kwa sababu anatupenda, ndio maana anatufunulia ukweli kila itwapo leo, ili tusogee karibu na wewe. Mtu wa piano anapopiga piano, nami ninatamani katika jioni hii ya leo, ni wangapi pamoja nami wanasema kwa kweli ninatamani huyu Kristo ambaye amenifunulia ukweli huu anifanye kuwa mwaminifu, nami pia nishike amri hii ya Mungu. Unaweza ukanyosha mkono pamoja nami ya kwamba ni kweli nilikuwa sijafahamu ukweli huu, lakini leo nimefahamu ukweli huu ya kwamba kumbe Mungu aliweka sheria hii na anatamani tuishike sheria yake. Anatamani tuabudu katika siku sahihi. Anatamani tusimame katika mstari wake. Ikiwa hilo ni hitaji lako, kwa nini usisimame pamoja nami? Simama pamoja nami ili tumwambie Mungu atusaidie namna ya kuenenda katika mstari wake, namna ya kutii na kufuata maagizo yake, namna ya kuenenda katika kweli yote, namna ya kutuvuta karibu na msalaba wake. Yesu jioni hii ya leo anaita watu kutoka katika kila pande na kila kona waupokee ukweli huu, maana anatamani kuwaona wakiwa waaminifu kamili.
Natamani,
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni kwa Baba.
natamani, natamani, Tutaimba na malaika, tutaimba na malaika, tutaimba na malaika mbinguni.
Tutaimba na malaika, tutaimba na malaika, tutaimba na malaika mbinguni.
Tutaimba, tutaimba,
Basi tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa namna pekee ambayo umekuwa pamoja nasi tangu mchungaji alipoanza kuhubiri, tangu alipoanza kufundisha, tangu alipoanza kuweka kweli zako waziwazi namna hii mbele ya macho yetu. Asante Bwana kwa sababu hata sasa tumeendelea kuona mkono wako ukitenda kazi katikati yetu. Asante kwa sababu ya watoto wako ambao wamejitoa kupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa sababu ya wale ambao wameendelea kusikiliza kweli hizi tangu tulipoanza na hata leo. Asante kwa sababu ya wale walioko mbali ambao hawajafanikiwa kufika katika viwanja hivi, lakini wanasikiliza ukweli huu wakiwa majumbani, wanasikiliza ukweli huu wakiwa madukani, wanasikiliza ukweli huu wakiwa nyumbani, wanasikiliza ukweli huu wakiwa kila mahali. Wengine wanatembea barabarani, lakini wanasikia ukweli huu ukifunuliwa waziwazi mbele ya macho yao. Bwana, wasaidie kufanya maamuzi, wasaidie kupiga hatua za imani wanaposikia ukweli. Neno lile linalopandwa shetani asiliondoe, lisianguke katika miiba, Wala lisianguke katika mwamba, bali lianguke katika udongo mzuri, ili liweze kuota na kumea. Maana hata hivyo jioni ya leo shetani tunamkemea kwa mamlaka jina la Yesu. Watoto wako hawa Bwana wakumbatie, watakase kwa damu yako, waangazie nuru ya uso wako Bwana. Asionekane mwenye kupotea hata mmoja, bali wote wafikirie toba na kuokolewa siku utakapokuja. Bariki mchungaji mtoka mbali ambaye amehudumu jioni ya leo. Patie afya njema, patie maarifa, patie akili na busara, ili anapoendelea katika mikutano hii Bwana, watu wengi wakavutwe kwako kwa neno lake. Na sasa Bwana, tunaombea Ellen Singers, tunaombea ushiriki wa Mbingu, tunaombea wahudumu ambao wametangulia. Bwana uwe pamoja nao. Na sasa tunapohitimisha mikutano hii kwa jioni ya leo, Bwana endelea kuwa pamoja nasi ukitamalaki, maana tunaomba kupitia jina la Yesu. Amina.
Joshua kawauliza watu wachague yupi wa kumtumikia, ni Mungu je, ni miungu yao? Swala la wokovu ni chaguo la mtu. Joshua kawauliza watu wachague yupi wa kumtumikia, ni Mungu je, ni miungu yao? Swala la wokovu ni chaguo la mtu.
Hakika mimi hata nyumba yangu
tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili,
tena bila Yesu hakuna tumaini.
Hakika mimi hata nyumba yangu
tutamuabudu Muumba wa mbinguni,
kwa maana dunia ni ubatili,
tena bila Yesu hakuna tumaini. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi mbinguni, wakikatiza mitaa ya mji ule mpya, wamevaa kutokufa wakiishi milele. Niliwaona washindi wa dhambi mbinguni wakiwa pamoja naye Mwokozi.